Sio wewe Bwana, nani angetutoa pale na pale, nani angetutoa pale?
Kanisa la Mungu amjambo. Haleluya. Mimi ninaitwa kwa jina la Baholeze Malwira Florentine. Ninatoka Rwanda, province ya Nyamasheke, district ya Kanjongo.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa kufika hapa Singida. Ninashuhudia Mungu. Nimekuja hapa na matatizo kabla ya miaka 4.
Ndio.
Nilikuwa sikia kichome huku kwa upande wa kushoto kwenye roho na kingine kichome kwenye mgongo. Hivyo vyote vimetokea saa bwana wangu wa ndoa ameniacha mnyumba, tukafanya divorce, nikabaki na hizo matatizo. Kabla ya siku chache, shemeki wangu iko hapo pa Bujumbura, Papa Kalume, akaniambia, dada, kuna mtumishi Tanzania ana upako wa Mungu, huo unafuatilia maombezi yake. Njo hivyo nikaanza kufuatilia maombezi ya Bishop Elibariki Sumbe, nikakuwa na furaha na nikafunguliwa. Yaani tangu ile siku ya kwanza ya seminaire, ile kichome kimeisha na ile maumivu ya kumgongo imeisha. Na dada yangu yuko hapo Kongo, da Angel, naye alikuwa mgonjwa sana, ameniambia alishasikia vizuri na familia yote ina magumu mingi, ila wako wanasema nikifunguliwa na yao wanafunguliwa.
Yesu makofi kabisa.
Nashukuru sana. Kabla Pasteur Elibariki Sumbe alihubiri kama wenye wako na ugonjwa wanapona, wenye wanafukuzwa kukazi watarudishiwa. Na mimi niko dokter pale Rwanda, niko dokta wa experience ya miaka 9, ila tangu mwezi wa pili wamenifukuza kukazi bila sababu yoyote. Nikasema basi sindarudia nyumbani kwa dada ama kwa kaka, nitabaki tu hapo Rwanda ili mtoto wangu ni mwanaume kwa miaka 4 amalize masomo mwezi wa 7, na njoo niende Arusha niombe kwa Pasteur Elibariki Sumbe. Ila saa nimesikia kama atakuwa na seminari hapa Singida, nikasema hata acha tu niwahi, vya mwezi wa 7 ni vya mbali, na njoo vile nimekuja hapa. Nashukuru ule garson wangu ni mwanaume, iko ananiambia ambia pasteur, iko anaombea watu wanapona, wanaanguka, abomole nyumba kwenye babangu anaishi huko Rwanda, aje tuikae sisi wote fasi moja. Njo byenye huyo mtoto wangu iko ananiambia niambie pasteur, na mimi nasikia na furaha. Kisha nikirudi nyuma kidogo juu ya kazi, jana na leo kwenye simu yangu ya WhatsApp kuko watu wameshaniandika tayari kwenye list, tunasubiri tu siku ya kazi ikianza na mimi nitaanza kazi. Nashukuru.
Yesu makofi kama unaelewa. Jamani, sijui mimi niseme nini watu wa Singida. Haleluya. Huyu mtu ametumia gharama kiasi gani kutoka Rwanda? Sisi wengine tuko hapa, sijui tumegawiwa na nani. Mungu wangu we. Mungu akubariki sana kwa kukutendea hayo binti.
Amen.
Ninajua umekuja na neema ya Mungu iko juu yako na utapata kazi nzuri kama ambavyo ametangaza, anga limebadilika na la kwako vivyo hivyo na la familia yako. Mungu akubariki sana. Amen. Jesus. Hallelujah.